Kwanza na kuhisigi mwana wanatembea na baba mwenye nyumba huyu. Nikamwambia wewe unahisi tu lakini huna uhakika. Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikafua zile nguo. Ndio akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu. Ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneza ushahidi yani kwamba nimemfumania. Akaanza kuniburuza. Nikashika ukuta hivi, nikashika na mkono mmoja kwenye ukuta. Nikamwambia huwezi kunizalilisha hivyo mimi. Pale akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu. Sasa mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga piga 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 yule baba watu akawa anamuuliza Steven, mbona unanifanyia hivyo? Kwani shida ni nini? Wewe unaweza kutembea na mke wangu? Yaani leo nataka paka ni wakatekate wewe na mwenye nyumba huyu. Maana mwezi mkaa mnafanyia mapenzi kwenye nyumba yangu. Sasa kana ingia natoka naingia natoka, mimi nikabidi nifanyeje, niponyoke. Nilikuwa nimevaa gauni yangu hii, sina hata viatu, nikachukua mtoto wangu mdogo nikambeba mgongoni. Ndo nikakimbilia kwa baba mdogo wangu. Nikamwambia baba mdogo, waga unatusuluhisha. Sasa mwenzangu kule mambo yamekuwa magumu. Yaani kuna fujo kule nyumbani, ameanzisha fujo ya kutosha. Twende nikafanyaje? Nikamchukue mwanangu nimemwacha. Akasema hawezi kumfanya chochote, sasa hivi imekuwa usiku. Wewe muache tu. Kesho asubuhi tutafanyaje? Tutaenda. Nikasema ila mwenzenu yani nafsi inagoma sana kulala tu bila mwanangu siwezi. Akasema hamna, hawezi kumfanya chochote ile mtoto malaika. Kweli mimi nikalala, lakini sikulala kwamba ule usingizi usema na kwamba nilale nipate usingizi, hamna. Nilipoamka ile asubuhi nikamdamkia baba mdogo asubuhi kwa kama mida ya saa 12 hivi, nikamwambia baba mdogo twende, maana mimi mwenzie usingizi umenikata kabisa, siwezi nikakaa hivi bila mwanangu. Tukaenda sasa na baba mdogo pale nyumbani. Kufika hivi tukakuta mlango umerudishiwa kwa nje. Nikamwambia baba mdogo, mbona mlango umerudishiwa? Nikafungua kule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta ni mtoto amelala, afu amemfunika kuanzia yani kwenye miguu mpaka kichwani. Nikasema mwanangu sio kawaida yake kujifunika kichwani. Kumuita baba mdogo, baba mdogo, njoo uangalie mwanangu huku, mwanangu ameshakufa huku. Sasa sijui amekufa na nini, sijui amempa sumu, sijui amempa nini. Akasema usimguse, mwache mpaka polisi watakapokuja. Kweli mimi nikamwacha vile vile, sikumgusa. Nilipomtoa tu ile shuka, ndio hapo hapo nikaanza kulia, nikulia, watu wakaja pale, majirani jirani wakaja. Walipofika pale majirani, ndo tukaanza sasa kuanza kupiga makelele pale, watu wakaja. Kabla watu kuja tulikuwa tu wanawake wachache pale, ndo tukamwona anatokezea kwa magharibi hivi ameloa loa. Ndo akaja mpaka mle ndani akaingia, alipoingia akajifungia mlango kwa ndani. Alikuwa lengo lake naye afanyaje? Ajinyonge. Watu walipofungua vikuta mle amefunga funga tukamba mle, na kulikuwa na mtandio, amefunga mtandio kwenye kenchi za mbao amejifunga humo, anataka kujinyonga. Watu wakapokonya kamba, wakaiweka pembeni. Gambo yani wa pale kijijini. Ndo wakaja pale wakamfunga pingu, tukasubiria polisi. Walipomhoji mara ya kwanza alisema kwamba oh, nilikuwa nataka nipande juu nimwangalie Mama Gudi kama yupo kwa baba mwenye nyumba. Walivyokuja nani polisi pale, walivyofika alikuja na dokta. Walifika na dokta pale akapima, akasema mbona mtoto huyu alinyongwa, sio kwamba alishukiwa na kitu.
Mchunguza chunguza, yani shingo kabisa, yani mifupa yote alivunja vunja huko kwa mtoto. Kila unapopeleka kichwa kinakubali, peleka huku kichwa kinakubali.
Kwa kweli huyo aliyofanya hichi kitendo, yani kwa kweli achukuliwe hatua kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa sababu mimi hapa kiumbe hiki kinaniuma sana, mimi ndio nimekikuza mpaka kimefika hapa. Lakini yeye anakuja kunyonga mtoto pasipokuwa na sababu.
Roho inatuuma kwa kweli, yani tunaomba yani, jamani, tunaomba serikali iingilie kati, huyu baba yani akae jela kama miaka zote mpaka kifo chake.
Baba amekamatwa, upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani. Sisi tunamhoja, anashangaa shangaa tu, kwa sababu kwanza alikuwa mlevi wakati anatekeleza hiyo, lakini ndio hizo hasira za kipuuzi, amegombana na mke wake, anakwenda kumnyonga mtoto.